Namba 2 Kiambu. Namba 3 I think Nakuru. Namba 4 nadhani Machakos. Hiyo nakuambia nini?
Ah, good.
Vijana wamejitokeza. Hiyo nakuambia nini?
Mheshimiwa, kuna wakati nyie kama upinzani mlisema hamna imani ama hamjaridhishwa na vile IEBC inaendeleza mambo yake. Sijui kama saa hizi
Bado tutashikilia hapo. Bado tutashikilia hapo na tunasema hivi. Sasa Imesalia zaidi ya mwaka mmoja uchaguzi ufanyike.
Wasiwasi uko wapi, Mheshimiwa?
Sasa tuko mwezi Mei, tuko Juni. August mwaka huu ikifika itakuwa 1 year uchaguzi ufanyike. Na tume ya IEBC ni bado haijashikilia yale ambayo tuliwahimiza tulipoenda kuwaona sisi zote viongozi wa Alternative, United Alternative Government, tulienda pale kwa IEBC na tukakubaliana kwamba kila mahali tutakuwa tukishauriana na kwamba tukasema tuteue kamati maalum sisi kama alternative government, tukafanya jambo hilo. Wao walikuwa pia wateue kamati yao, hawajafanya hivyo. Ni kama waliingiliwa na Bwana Ruto akaambiwa wewe hapana deal na wapinzani. We must tell Bwana Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwamba Kenya is a constitutional democracy. Haiwezekani kamwe kwamba anatoa ushauri wa mwisho mwisho kusema usifanye hili ama ufanye hivi. Kwa hivyo IEBC tumewatia katika hali tahadhari kwamba shirika la Smartmatic, right? Wao hawapaswi kamwe kuendesha shughuli za kupiga kura ama kujiandaa kwa kura ambazo zinatarajiwa. Shirika lingine pale, kampuni inaitwa Infolycos, ni kampuni ya Ugiriki ambayo ndio sasa inakuwa ina print makaratasi ya kupigia kura Athens, Greece. Tunasema hiyo kwanza iko chini ya shirika la ulimwengu kila mahali, Europe kila mahali, wanachunguliwa on tax evasion, mambo kama hayo. Smartmatic ndio hata ilikuwa inasaidia Maduro ambaye sasa amekamatwa hapo korokoroni ya Marekani. Ni shirika la kutoka nje ya Venezuela. Kumbuka yule jamaa yule Camargo yule. Ni mambo ya wazi kwamba haiwezekani tume ya uchaguzi wa IEBC iendelee ijiandae kwa uchaguzi ujao ikitumia mashirika hayo mawili. Sisi tunataka wao waweke wazi. Waweke wazi msimamo, watu wengine wafanye tenda, ndio tuanze kujipanga vizuri, kujiandaa kama nchi. Sasa hivi huwezi kwenda na mashirika ambayo imekosa umaarufu, wengine inachunguzwa kwa mambo haya ambayo nimetaja.
So mtafanya nini hizo tetesi zenu zisipoangaliwa?
Ni lazima ziendelee. Kwanza tuna mpango kwamba kama IEBC hawataita kikao ambacho kitahusisha sisi zote, washikadau wote, Law Society of Kenya, Civil Society na sisi ambao waka upande wanajiandaa kuchukua mamlaka ya serikali na wao wenzetu hao wa Kenya Kwanza, serikali ya William Ruto, tuwe na kikao cha faragha, washikadau wote tuelewane tunajiandaa vipi. Wamechelewa IEBC. Wamechelewa, nataka wajue tunaelezea waziwazi wamechelewa, na kamwe hatutawaruhusu, hatuwezi kuwaruhusu waendelee kukalia haki za Wakenya.
Sijui itafanyika lini kwa sababu tukiangalia muda unazidi kupotea. I mean, uchaguzi ni mwaka ujao. Tutaangalia tujue. So mlikuwa pia mko na wasiwasi na voters register.
Naam.
Mlitaka nini kwa voters register?
Swala hilo tunazidi kuliangazia, tunashauriana, tuangalie kwa mfano ni vipi bora tuendelee na register iliyoko kama iliyoko ama kuwe na upya register mpya. I think the best approach ni kufanya audit ya mambo haya. Na kwa hivyo tuna experts ambao wanajua mambo haya na ambao wanazidi kutuarifu na kutupatia mashauri. Kwa hivyo tunazingatia pamoja, na pengine swala kama hilo kwa mfano lingewekwa hadharani na tume yenyewe. Lakini tumesema kama hawataki kuitisha kikao hicho ambacho kitahusisha sisi zote washikadau, basi tutatumia shirika kama Law Society na wengine tuseme waitishe.
Alafu wao waalikwe, itakuwa ni jambo la aibu because ni kama sasa they are absconding their own mandate.
Yeah, duty,
badala washikilie mandate yao, mamlaka yao yalivyo, ni kama wanaogopa ogopa. Kamwe haiwezi tena kuwa vile ilivyokuwa, Bwana Gatonye. Wakenya hawataruhusu wizi tena wa kura, wajue hivyo, watatimuliwa mbio. Sasa tukiitisha maandamano tuende tuwatoe pale, wasije wakatulaumu kwa sababu ni kama ukiukaji wa mamlaka yao wenyewe.
Okay. Uko na ujumbe gani kwa vijana wa Gen Z ambao sasa wamejiandikisha kama wapiga kura, watapiga kura mara ya kwanza 2027?
Si vile nitangulia kusema, nimekuwa nikinukuliwa nikisema hivi. Bwana Ruto akasema wapigwe risasi kwa mguu. Imagine rais mzima sema vijana wake wapigwe risasi kwa mguu. Mguu. Rex Masai alikuwa kijana wa kwanza alipigwa risasi mguu akafa. Right? Hata sasa haki haijafanyika kwa jamii ya Rex Masai na wenzake ambao sasa wamepita idadi ya vijana 100 ambao Bwana Ruto na wana ODM wanasema walikuwa wamekubaliana ile 10 points walipwe ridhaa. Mimi mwenyewe nimesema kama wanalipwa ridhaa, sio shilingi milioni 3 ambazo wananuia ati walipwe. Mtoto ambaye ameuawa akiwa miaka 20 alikuwa na matarajio makubwa kwake yeye binafsi na jamii yake kwamba ifikapo pengine miaka 60 hivi atakuwa amehitimu, amekuwa mwalimu, amekuwa pilot, amekuwa hata president. Right?
Yes.
So you have to calculate ikiwa ni damage. Mtu kama huyo anaweza kulipa ridhaa kiasi gani? Hawezi kuwa shilingi milioni 3. Kwa hivyo hiyo ni shauri la kwanza. Shauri ambalo ningetoa la pili ni kwamba sasa wao wajihami, sio na risasi na mabunduki. Risasi ile kali kabisa ni ili kumjibu Bwana Ruto, risasi ile kamili ni kura yako. Na ndio waliposema wako kadi, nawashukuru sana ambaye alianzisha hilo. Nasikia na kijana mmoja wetu Atambo, sijui anasema niko kadi.
Yes.
Waendelee na kushikilia hizo kadi na wajue kwamba hiyo ndio risasi ambayo watamwadhibu nayo yule ambaye alisema wapigwe risasi kwa miguu. Wao wasimpige, wasimpige, wampige kwa ndebe. Ndio ambayo tumesema.
Okay. Baadhi ya vijana wamesema wanasiasa wa